Naam, bwana, habari ambayo sasa hivi ina trend huko mtandaoni bwana ni kwamba Harmonize amepuuzia wito wa BASATA. Nadhani utakuwa unakumbuka jana baada ya kampuni ya Konde Gang kutoa barua ya wazi kwa umma kuhusiana na hatua ambazo zimeamua kuzichukua dhidi ya IBRA, basi moja kwa moja BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, liliamua kutoa wito kwa hawa vijana wawili wakiwa kama walezi, ni kwamba wametoa wito wanawahitaji ofisini kwao pale BASATA jijini Dar es Salaam. Yani Harmonize na IBRA waliitwa pale kwa ajili ya kwenda kusikilizwa kinachoendelea na kutafuta suluhisho ambalo ni litakuwa ni kwa ajili ya manufaa ya wote ya pande zote mbili. Sasa leo bwana, asubuhi na mapema ni kwamba majira ya saa 2 ni kwamba IBRA alifika pale BASATA, lakini Harmonize hakufika, wala mwakilishi wa Harmonize hakufika pale BASATA, jambo ambalo wadau huko mtandaoni bwana wameruka nalo kwamba Harmonize amepuuza kuhusiana na wito wa BASATA, lakini maana hatujapata taarifa kamili kwamba kwa nini Harmonize hakuwepo pale BASATA. Labda ametoa kwamba kuna udhuru amepata au kuna changamoto yoyote ile ambayo amepitia imemfanya ashindwe kufika pale BASATA. Hawajatoa taarifa hiyo rasmi, lakini IBRA alionekana alivyoingia na pia alivyotoka. Akawekewa mic na waandishi wa habari, alishindwa kuzungumza chochote. Sana sana tu alisema kwamba aliulizwa swali kwamba bwana, mbona umeonekana peke yako wakati pia kamkubwa naye itakiwa awepo? Akasema kwamba labda muwatafute wao muwaulize kuhusiana na hilo. Baada ya hapo IBRA kuzungumza chochote detail yoyote ile kuhusiana na kinachoendelea mpaka issue ya Diamond kumposti katika ukurasa wake wa Instagram Diamond kutumia wimbo wa IBRA katika ukurasa wake wa Instagram, pia aliulizwa hilo swali, lakini IBRA pia alishindwa kujibu. Kwa hiyo hakujibu maswali mengi kutokana na kwamba pia tunaelewa kwamba vifungu ambavyo vilikuwa vimetolewa kutoka Konde Gang kama ile barua ambayo tumeisoma leo vinambana, haruhusiwi kuzungumza chochote na vyombo vya habari kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea. Umeona, kwa hiyo IBRA akasema tunashukuruni sana, akapanda kwenye gari akabounce. So hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana Harmonize amepuuzia wito wa BASATA, ambwaga IBRA. Makonde bwana anataka bilioni 1 amnunulie Kajala range ya 3. Sasa mambo ya kwenda BASATA yana hataki kabisa kusikia. Kuna page imekuja kuripoti hivyo. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.